Thank you, To, for that. Away from politics, a 65-year-old woman has allegedly killed her 99-year-old husband over a meal. The couple's daughter says her mother, identified as Margaret Wanjiru, was irked after she gave her father, Ndongo Mugashia, food, prompting her to slit his throat using a panga. The woman has been described as hostile and had parted ways with the slain man before reuniting in 2018. She is being held at Kabati Police Station after being rescued from an angry mob baying for her blood.
After kurudi kitchen ndio akachukua panga akaanza kumkatakata kichwa, sababu napea father in law chakula. Hiyo ndio tu imekuwa the main reason ya hii yote.
Sometimes siku zote anapiganga kelele hivyo ovyo ovyo, na alikuwa anasema ataua na yeye ajiue, ataua baba yangu na yeye ajiue.
Watu wanauana tu bure na sio kitu mzuri ati mzee kama huyu ameweza kufa sababu ya chakula. Sisi tunataka serikali ijue vile itafanya bidii hata kupitia kwa administration kuweza kuongea na familia kama hizi ambazo zinapata na janga kama hili la kuuana.
The International Criminal Court has given a green